Leo hii inaonyesha ukubwa wa jambo hili. Kama viongozi wa kitaifa wanaamua kuacha shughuli zao na kuja hapa, manake ni kwamba hili ni jambo lenye baraka katika nyanja zote ndani ya taasisi. Lakini nawashukuru vile vile tawi la Simba la Nevada ambao ndio wenyeji wetu hii leo. Ilikuwa ni taarifa ya muda mfupi, ebane, tunakuja hapa kufanya jambo, wakasema njoeni, na wamefanya maandalizi babu kubwa, jambo limenoga, jambo limependeza. Hatujala tu mwenyekiti, lakini jambo limenoga
Yama Simba ye Nevada ye. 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 Mama ndugu wetu mama uendelee. Mama ndugu wetu mama uendelee. Sema ndugu wetu mama uendelee. Mcheza kuvimba vimba mkicheza na Simba.
maridadi sana. Lakini vile vile tumshukuru mlezi wa tawi, ilitulazimu kukaa naye vikao usiku mnene kwa ajili ya kupanga naye ratiba, na akasema Nevada haishindwi jambo, Ilala haishindwi jambo, Simba haishindwi jambo, twendeni Nevada tukachezeshe draw. Asante sana mlezi wa tawi hili Bwana Nevada ama Mbabe. Lakini washukuru vile vile wanasimba wote ambao wamekuja hii leo kuja kujumuika nasi hapa kwa ajili ya kuhanikiza jambo letu hili la leo. Niseme tu kwamba mmetuheshimisha. Ni siku ya kazi, lakini mkasema Simba kwanza, mambo mengine baadaye, na mmeweza kuja. Watu kutoka sehemu mbalimbali mmekuja kwa ajili ya kuhanikiza jambo letu. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya draw kwa ajili ya bonanza letu la kesho ambalo linaitwa AFL Simba Beach Bonanza, yaani African Football League Simba Beach Bonanza. Bingwa atapata kombe, lakini kama kuna mdhamini atasema anataka kutoa zawadi, basi anakaribishwa. Kama ni kitita cha fedha taslim, kama utamkabidhi mshindi wetu meli yoyote unakaribishwa. Lakini sofa mshindi pamoja na atakayefungwa fainali wote watapata vikombe, vina tofauti tu, kombe kubwa na kakombe kaduchu ka mshindi wa pili. Ndugu zanguni, dhumuni la kufanya bonanza hili, na tayari hapa mkurugenzi ameeleza dhamira pana ya kutanua wigo wa mashindano haya matawi, ni kuendelea kuishi kwenye asili ya waanzilishi wa timu hii ya nguvu moja. Tunaposhiriki kwenye mambo kama haya, ndipo ambapo ile asili ya nguvu moja inakwenda kutengemana. Ndiyo maana tumeamua kufanya hii bonanza, na tunapoelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 20, tunahitaji nguvu na sapoti kubwa ya kila mwana Simba. Lazima tuelezane ukweli ya kwamba hii ni mechi ngumu kweli kweli. Al Ahly ni mpinzani mgumu kweli kweli. Bila kushikamana wana Simba, bila kuzifunga zikakaza wana Simba, tutapata tabu tarehe 20. Lakini tukiwa pamoja, Al Ahly hata waje wa Misri wote na Farao, tunawafunga kwa Mkapa nyingi tu.
Ye wana Simba wote tuungane. Ye wana Simba wote tuungane. Anayecheza na Simba tufunge. Anayecheza na Simba tufunge. Nasema wala mtu akomeshe shauri yao. Nasema halifa anasema wala mtu akomeshe shauri yao. Cheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hao ndo sisi, na sisi ndio timu pekee yenye nyimbo nyingi barabarani. Kwa hiyo ndugu zanguni, lazima tujipange kweli kweli.
Wakati tunaendelea na matangazo hapa, mtu wa tiketi kutoka Ncard yupo anaendelea kuuza tiketi. Kwa yule ambaye anahitaji tiketi, Maktalimo ushamuona alipo? Basi mtafute uoneshe wana Simba walipo. Kwa hiyo watu wa Nevada na maeneo ya Buguruni, huna sababu tena ya kuhangaika kutafuta tiketi. Mtu wa tiketi yuko hapa. Ndugu zanguni wana Simba, ni lazima tufanye kazi kweli kweli, ni lazima tupambane kweli kweli, twende tukamkalishe Al Ahly. Simba kumfunga Al Ahly wala sio jambo la kushtuka, hata wao wenyewe Al Ahly hawatoshtuka, sababu tumeshamfunga sana na tumeshazoea kumfunga. Lakini safari hii kuna operation maalum ya kumng'oa mashindanoni. Hiko ndo kitu ambacho Simba Sports Club hatujawahi kufanya.
We jamani Simba ye, mwenyewe unajua jamani Simba ye, mwenyewe unajua jamani Simba ye, mwenyewe unajua Simba ndo kwetu na hili ndo chama letu mwanangu ndo kwetu, na hili ndo chama letu, Simba ndo kwetu na hili ndo chama letu, mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hiyo iko ndo kitu ambacho tunakitafuta tarehe 20 ya mwezi huu, ni kumtoa Al Ahly kwenye mashindano, na inawezekana. Na kumtoa Al Ahly kwa Simba Sports Club tukiamua, haijawahi kuwa jambo gumu. Tunawaheshimu, ni wapinzani wagumu, tunaiheshimu, ni timu kubwa barani Afrika, tunaiheshimu, ina mataji mengi, wana uzoefu mkubwa. Hata Daudi angemuogopa Goliati asingempiga sokoni, lakini alijichumua Daudi na udogo wake akamwangusha Goliati na ukubwa wake. Ndicho ambacho tunakwenda kufanya tarehe 20. Simba Sports Club tunakwenda kumwangusha Al Ahly. Lakini dhamira ya kumwangusha Al Ahly itatimizwa na kila mwanasimba. Na mwanasimba ninayemzungumzia hapa ni mimi, ni wewe, ni kila ambaye ana moyo wa Simba, basi afahamu kabisa ana kazi ya kwenda kumwangusha Al Ahly. Kuanzia hii leo kila mwanasimba atambue ya kwamba ana kazi ya kwenda kumwondoa Al Ahly na atang'oka. Ili jambo letu liweze kutimia, lazima sisi kama mashabiki wa Simba tutimize wajibu wetu, na wajibu wetu ni sisi sote kwenda uwanjani siku hiyo. Al Ahly aingie pale Benjamin Mkapa Simba Sports Stadium akute tayari watu wametamalaki. Tumeongezea hapo Simba Sports Stadium kwa sababu tumekarabati uwanja. Kwa hiyo wanasimba, tununue tiketi. Hiyo ndio silaha ya kwanza ya kumng'oa Al Ahly. Silaha ya pili ni kwenda uwanjani. Haya ni mashindano mapya duniani, ni mashindano yanayofanyika kwa mara ya kwanza Afrika, na katika mashindano haya zimechaguliwa timu 8 zinazojua tu ndio zinakwenda kushiriki hayo mashindano.
We tunawabeba hawabebeki, tunawabeba hawabebeki, tunawabeba hawabebeki, mazuri yetu wanatia ubaya, mazuri yetu wanatia ubaya, mcheza kuvimba vimba mcheza na Simba.
Watu wengi wanatamani wangepata hii nafasi. Niwaambie tu, unapokatiza huko mtaani na jezi yako ya Simba, wanatamani hata wakufiche. Wanaumia kweli kweli, wanawaonea gere kweli kweli. Sio wao tu, watu wote wa Afrika Mashariki na Kati wanatuonea gere Simba Sports Club kwa sababu ya nafasi tuliyokuwa nayo.
Mama Samia unanielewa mie? Yes. Mama Samia unanielewa mie? Yes. Baba mmoja ndo serikali, Simba itakuwa hatari, lazima ndo serikali. Simba itakuwa baba mmoja ndo serikali. Simba itakuwa baba mmoja ndo serikali. Simba itakuwa cheza kuvimba vimba bwana bwana vimba.
Wana Simba tunapaswa kujivunia sana timu yetu, tunapaswa kutamba na kulinga na timu yetu. Basi ni kipindi hiki walikaa watu wa CAF na wakaiona Simba pekee ndiyo inastahili, Simba pekee ndiyo inastahili kutoka Tanzania, Simba pekee inastahili kutoka Afrika Mashariki, ni Simba pekee inastahili kwenda kushiriki African Football League.